Imekuwa kama kina Sadala wanaongezeka hivi huko kwenu, sijui namba imekaaje, lakini in town sasa hivi ukiitwa Sadala ni moja kati ya hadithi ambayo watu wengi wamekuwa hawaipendi kabisa. Yaani ukiitwa Sadala unajisikia vibaya sana. Alichokifanya Zari kwa Diamond Platnumz baada ya ile disi ambayo alitoa Zari, watu wengi hawakutegemea, lakini nafikiri inabidi tuishi nayo tu kwa sababu Zari ndo kaamua, lakini pia wale Team Mondi kile kindavindavi najua pia hamtapendezewa na alichokifanya bibi Zari. Mimi sijui kama alikuwa anatania ama limemtoka toka moyoni kabisa kwamba alikuwa amezamilia, lakini anyway tuishi kwenye kuamini, maybe alikuwa anatania kwa sababu yeye na Diamond Platnumz tunafahamu kwamba jambo lao ni moja. So kama imefikia sehemu eti leo wanadisiana, mimi sijui unaitizama pia Gospel Unlock, niambie kutokea wapi sasa hivi mtu wangu wa nguvu. Anyway, vile ambavyo una subscribe hapo ndipo unapata nafasi na ni kiingilio chako kizuri kabisa cha wewe kupata info zetu mapema sehemu yote ambapo unakuwa unatokea. Usisahau pia huwa tuna turn on notification kengele, hiyo ni tiketi nzuri pia kufanya wewe uwe wa kwanza kufaidi haya mazuri yote ambayo yanawekwa na Gospel Unlock hapa, lakini pia umepewa nafasi nzuri hapo chini kwa ajili ya kutia dropisha comment yako, lakini pia sisi tunaifanyia kazi. So ukiachana na hizi mambo zote alichokifanya Bibi Zari kidogo watu wengi walikuwa hawajategemea. Unafahamu pia Forbes juzi kati walichokifanya mpaka Platnumz mwenyewe akaingilia kati na akaomba pia kwamba time nyingine watakapotoa listi ya watu wanaomiliki pesa nyingi sana hapa Afrika na duniani, lakini pia especially kwa wanamuziki, yeye anaomba asiwepo kwa sababu ameona kama Forbes wamemkosea heshima hivi. So sio Forbes tu, hii kitu ilianzia kwenye hawa jamaa wanajulikana kama Things to Know ambao walianza na huu mchongo wakamposti, hawakumweka Diamond Platnumz kwenye matajiri, listi ya wasanii matajiri Afrika. Diamond Platnumz hakuwepo kabisa. Ikazua mgogoro kidogo kwamba inakuwaje mnyama hayupo, na watu wengi wakawa wanahoji maswali mengi, kwa sababu pia Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao walitusanua kwamba mwezi huu ama mwaka huu amebahatika kununua ndege. Baada ya kuona hayupo kwenye jarida la hawa jamaa, ilikuwa kama imekuwa kesi fulani hivi. So hawa Things to Know ni watu ambao watu wengi hawajawazoea sana kwenye kutoa hizi listi za watu wanaomiliki mikwanja, so ikawa kama lawama fulani hivi, nafikiri wakajichekecha. Baadaye Forbes walivyokuja, wamekuja na listi yao wenyewe sasa, ambapo Forbes ni moja kati ya jarida ambalo linaaminiwa sana katika kutoa hizi listi za matajiri, kina Dangote, kina Mo pia wote tuliwafahamia huko. So watu wakawa wanasubiri kuona Forbes watasemaje. Forbes walikuja na walimweka Platnumz nafasi ya 20, kitu ambacho yeye mwenyewe pia hakupenda na aliona kama ni upumbavu kuwekwa namba 20 eti kwa wasanii wenye pesa Afrika, kwa sababu yeye anaamini ana pesa mingi sana. Lakini pia aliwaomba kama time nyingine wanataka kumweka kwenye listi yake wafanye research ya kutosha au vinginevyo waachane naye kabisa. Alisema sipendi tena kuwekwa kwenye vitu vya kipumbavu Platnumz mwenyewe, kwa sababu anakubali ana mtonyo mwingi sana. So matatizo yameanzia hapo bwana. Juzi kati hapa Zari mwenyewe kaposti pale akiwa amechill kwenye ndika zake na alijisifia kwamba ana mtonyo ile mbaya. So Uncle Shamte ambaye ni mkwe wake, ambaye ni babake na Diamond Platnumz mlezi wa sasa hivi, yeye aliandika kwamba alimuuliza Zari kwamba hivi Forbes wanakujua kweli? Kwa sababu Zari alikuwa anaonyesha kama ana utajiri fulani hivi, alafu Zari akajibu kwamba mimi sio kama Sadala. So Sadala ukimfuatilia hapa ndani ni Diamond Platnumz ambaye Alikiba alikuwa ameandika ujumbe kwamba Sadala usilalamike sana eti kuhusu wewe kuwekwa nafasi ya 20. So watu wanajiuliza kwa nini Zari kama anaungana na mtu mzima Kiba hivi kumdisi Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi nafikiri hawajakipenda. Yani ni kama wanamsaliti hivi, na unajua pia Diamond Platnumz anatoa hela nyingi sana kwenye malezi ya hii familia. So alichokifanya hapa watu wengi kama kiliwa disappoint hivi, hawakutegemea kama Zari anaweza akaandika ujumbe wa aina hii ambao yeye ameuandika kupitia kurasa yake ya Instagram, na amesema yeye si kama Sadala, yani yeye mpunga upo, hana hababaishi niseme kama Mr. Sadala. So Mr. Sadala ni Platnumz mnyama. Sasa mambo yamekuwa mengi kidogo, tunaulizana inakuwaje hapa na Mr. Sadala na inakuwaje Zari kama anampinga hivi jamaa yetu Platnumz. Dropisha comment yako hapo, tuambie kile ambacho una feel na ni kipi ambacho unakiona bora kwa sasa hivi, lakini pia kuhusiana na haya mambo ya Forbes na utajiri pia, je, Ni haki hata kama unampunga ukae kimya. Na lakini vipi unazungumzia vipi hawa jamaa wanajulikana kama Forbes? Mimi naamini kesho ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga. Si ya